Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi hii ngumu imekwisha salama, lakini kama nilivyosema awali, hakuna ligi nyepesi, hakuna mechi nyepesi. Hii ni ligi na watu tunashindana, na nisema kwamba tumekuja kushindana na Prison, na Prison tumeona kabisa kwamba walikuwa ni washindani wa kweli kweli. Tumekuja kushindana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu.
Niambie kipi hasa kilikuwa kipindi kigumu zaidi kwako? Kipindi cha kwanza tumeshuhudia unamiliki kwa asilimia zaidi ya 63 bila goli. Kipindi cha pili unamiliki mchezo unapata goli moja. Niambie kipi kilikuwa kikwazo zaidi kwako?
Nirudie kusema tu ni kwamba mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Prisons wana historia ya kuifunga, kupata matokeo sana na Simba wakicheza hapa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba timu yenyewe imekuja kiushindani zaidi na wameshindana. Niwape pongezi sana na Prisons kwa kushindana. Lakini yote kwa yote, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Wamekuja fanya kosa dakika za mwisho, tumepata goli, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Tuelekee kwenye mechi ya dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo wa marudiano. Vipi kule nyumbani kwao walipata goli 2.
Nafikiri kwanza tuzungumze hili kwanza, Tumalize hili kwanza. Siku zote wewe unasema tu unatafuna karanga kwanza alafu unapiga mluzi. Leo tutafuna karanga Mbeya hapa. Kwa hiyo tumalize hili kwanza la Mbeya, alafu likifika wakati wake ya mechi ya Malawi nao pia litazungumzika dadangu, sio na chochote.
Mwalimu, kwa faida ya watu ambao wanasoma mpira tactically, sababu Inonga na kuingia Joash Onyango, alikuwa wengi walidhani Inonga alikuwa bado yuko fit. Kimpira kitactic ikoje?
Unajua watu wengi hawaelewi, lakini siwezi kuwalaumu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.